Hujavipangusa?
Ndio nilivikuta hapa vyote mama.
Nikwambia ukimaliza kuosha na vipangusa tu muda ule ule. Ukiviacha hivi mida ya kupangusa inasumbua.
Basi mzee nimejisahau muda wote nawaza gumbo.
Haya. Maana huyo gungwa tena sasa hivi amekuwa mdomoni.
Mama bwana.
Nipanguse, chukua na hiki. Weka tu humu kwa pembeni. Karibu. Sio mtu anagonga. Karibu pita.
Haya, asante. Ah, mama. Hivi naomba nijue kitu kimoja.
Yaani huyu bwana vituko vyake.
Shikamoo mama.
Baba.
Mama, kwani mimi Gumbwa ndugu yangu, rafiki yangu ama mtu gani mimi kwenu nijijue? Hivi Gumbwa mimi namchukulia. Gumbwa wa kuuza vitu vile vya mule ndani hajanipata sentano. Kwani mimi ndugu yenu ama sio ndenu? Ama mimi najipendekeza?
Kobelo. Kila ukija hapo unaekaeka. Kila ukija hapo unaekaeka.
Mimi natengwa na Gumbwa. Hivi dadangu. Hey. We kibwengo nyumba mbili si umeingiaje? Ah, we usinifinye jicho nitakutia kichwa kama kifaru.
Kobelo, tulia kwanza. Wewe vipi mimi? Unajua mimi tabia zako sizipendi ile tunapogombana hapo tu mimi na wewe.
Naomba niache. Naomba niache. Naomba 200,000 yangu. Sasa hivi haki ya Mungu, Mungu wangu, nitakuchinja nikuue. Nataka 200,000 yangu.
Kobelo.
Yaani unajishughulisha hadi kwa mamangu. Oya, mama, umi mpenzi wangu kaniambia nimpe 200,000. Niambia kwamba ukitaka nione naye nipe 200,000.
Love.
Unasijali.
Wewe sikiliza, hebu sikiliza bwana. Usituletee uchulo hapo, umesikia? Usituletee uchulo hapo. Uchulo kachulia huko kwenu. Hebu nenda kwanza. Naomba unyanyuke uondoke.
Oya, nipe 200,000 yangu. Nipe 200,000 yangu.
Hebu tulia kwanza.
Nataka 200,000 yangu.
Subiri.
Mama.
Kobelo, naomba uondoke. Kobelo, naomba uondoke.
Kama sijaua mtu.
Naomba uondoke.
Ah, mimi
Naomba uondoke.
Mimi naondoka, lakini mimi kiukweli
Hebu tu. Wewe Kobelo vipi?
Nitakuwa kuba babako.
Hebu nenda bwana.
Kweli.
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, ना छोड़ूं तेरा हाथ।
Sana leo. Sijai kujua walinzi mko hivyo. Umenibaluzia nakupenda. Kuhusu pesa usijali.
Ngoja nikwambie kitu Shaks. Katika ndondo ambazo nimewahi kupiga kwenye maisha yangu, ndondo yako kidogo inanihamasisha upigaji wa ndondo ni usajili iwe wa kitaifa, kwa sababu yani nimepiga ndondo bila stress, kwa sababu down iliyokutajia umepanda mara mbili yake. Why not nisipige ndondo kwa kujiachia? Na mimi ukifanya kama hivyo siku nyingine, mbona unaweza ukasahau hadi jina lako?
Usijali.
Mimi acha nikuache, lakini ila usinizoee sana, usije ukadata kama wenzio.
तू चली गई पर यादें रह गई, umeondoka lakini
Salma.
पर यादें रह गई, umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki, हर सांस में तेरी खुशबू बस गई, kila pumzi ninayovuta inanukia wewe. मैं मुस्कुराऊं भी तो आंसू आ जाए, hata nikijaribu kucheka machozi hunitoka. तेरे बिना ये दिल अब जी ना पाए, मिला।
Kobelo, kwa nini unapenda sana kuniingilia kwenye michongo yangu?
Naona kabisa unanitafutia matatizo na majirani. Ili nikujibu kwa panchi ya juu, nionekane Kobelo naongea sana napiga kelele. Kitu gani ndugu yangu ambacho nakufuatilia?
Unajua mwanangu, tabia yako ya kupenda kuingilia ingilia kila kitu ambacho mimi nakifanya itakuja nikufanye kitu kibaya Kobelo.
Mbona unajizungusha zungusha? Mtoto wa kiume ananyoka. Nilikupa dili langu na shilingi 10,000 yangu ukala. Sikuwa shida na wewe, sikukutafuta. Kwa sababu nikisema niongee sana, majirani, Kobelo unatupigia kelele siku hizi hatukupendi. Sitaki kunitia ubaya na watu.
Unajifanya hujui Kobelo? Priscilla amekutuma mchongo gani? Wewe si nilikuta kwa Luta wewe? Pale kwa Luta ulifuata nini?
Priscilla ameniita mwenyewe. Pesa imenitafuta mwenyewe. Kwa sababu wewe unanidhulumu, sina haja kugombana na wewe. Lakini watu na nyota zetu wanaona kabisa michongo tuwape watu timamu.
Unachokitafuta utakipata.
Wote hawa kunitafutia ubaya na majirani zangu. Mwisho wa siku nianze kuongea sauti kubwa yake yake. Kobelo unatupigia kelele, hatukupendi. Kwa nini Kobelo mnapoamua kuokoka mnataka kunichokoza? Sasa hivi naamua kubadilika. Majirani mtanipenda tu.
Gumbwa, naomba unisamehe sana. Najua nimekosea sana, lakini sikuwa na maamuzi mengine. Maamuzi yangu yalikuwa ni hayo tu. Ila tambua bado nakupenda. Unaishi ndani ya moyo wangu kila siku. Ingawa nilikuacha kwa sababu ya dada yangu, nisingeweza kuendelea kukaa pale, maana na mimi ni binadamu, nahitaji kuishi Gumbwa. Lakini naomba unisamehe sana kwa nilichokufanyia.
Kwa nini kuondoka ilikuwa ndo wazo lako la kwanza baada ya yote magumu kutokea? Unafahamu fika, nishakwambia kwamba mimi nitasimama na wewe, nitang'ang'ana na wewe kwa kila hali. Ina maana ulishindwa kuniamini, ulishindwa kutambua thamani ya upendo wangu hata kidogo tu. Na kosa langu mimi ni kukupenda wewe Sam. Wewe mwenyewe ndio ulikuwa nafasi ya kunifanya nikupende zaidi. Lakini leo hii ndio unakuwa wa kwanza kuniumiza, si ndio?
Nawaza hilo kila siku, lakini sina namna yoyote ile.
Priscilla, mimi nafanya kazi yako kwa hisani tu, lakini mwenyewe unajiona kama unanilipa. Inafika wakati mpaka unawatuma watu Wanifanyie fujo. Mimi nimejitoa tu kukusaidia kwa mapenzi yako.
Na nani wanakufanyia fujo?
Morris hujamtuma aje anifanyie fujo.
We,
Mimi hapa nimeenda kwa Luta. Nimemchukua Luta. Kakubali, kasema haina shida. Twende nikamwone mpenzi wangu. Nafika njiani nakutana na Morris. Morris sikaanza kusema kwamba unaniharibia mchongo wangu. Huyu Luta nilitakiwa mimi ndo nimpeleke kwa Priscilla. Nikajiuliza kipindi chote alikuwepo wapi? Kanipiga vibaya mno.
Hivi Morris ananitaka nini mimi? Unaongea ni ya kweli au unaona nichora?
Wangu ambie kitu kimoja. Naomba uendelee na Morris kufanya hii kazi. Kwa sababu hata huu mchongo mimi kama nimeuingilia kati ama nimejipendekeza. Lakini bado kipunje Luta uwe naye. Ila uzembe wako.
Uwe Kobelo. Yaani huyu Morris huyu.
Giraffe X Soul Killer.
Jackson, sasa ujinga gani unaofanya? Nilishakueleza mimi na wewe tukutane kwenye ndondo, nitakuja nyumbani kwako. Na unajua wazi nilikueleza mimi ndondo nilianza kustaafu. Kuna vitu vinanizuia nisifanye. Na nilifanya ile kwa ajili ya dau lako. Sasa na wewe unataka kuniharibia. Sasa nini hiki unafanya Sharks, eh? Unataka kuniharibia shughuli tena. Mimi sasa hivi kazini inaonekana nimestaafu ndondo. Sasa unataka kunikumbusha tena. Oya, unaharibu shughuli zote.
Hamna bana Ruta, si unajua nakumisi na nakupenda sana, ndio maana nimekufuata.
Vya kumisiana vya nini? Ha? Na unataka tuanziane hayo man, ha? Hem, nisikilize nikwambie. Wewe nenda zako, mimi nitakuja huko.
Kwani si nimekulipa vizuri tu au sikukulipa vizuri Ruta?
Habari za kunilipa vizuri hazihusiani na wewe kuja kazini. Hata unilipe mahela yajae benki, yajae majumba, lakini swala la wewe kuja kazini hapo unaharibu. Yaani unavunja principles za ndondo. Yaani hata wapiga ndondo wenzangu watanishangaa. Kwa nini naruhusu hili? Ah.
Basi niambie nakupenda niende.
Haya. Nakupenda. Nenda.
Nakupenda pia.
Yaani mimi nikija kustaafu hii ndondo, yaani nikipewa pensheni yangu, yaani pensheni yangu nipewe kwa heshima kubwa sana. Oya, natumika man. Ona hili zigo man. Mama we. Ndugu mzimu hii utanisamee man. Free bot man.
Yaani Kobelo, kitendo kile ulichokifanya siku ile, yaani sijakipenda kabisa, yaani kabisa sijakipenda. Alafu sasa ukilinganisha, wewe ni mtoto. Alafu umekulia kwenye nyumba hii mpaka sasa hivi. Umekuja umefanya fujo, makelele. Haya. Kama kungepo kuna kisu pale ukamchukua mtoto wako ukampiga nacho. Saizi tupo wapi? Mimi si nipo Segerea, mama yako naenda kufia Segerea. Mimi kusema kweli sijapenda. Yaani sijapenda. Maana ile pale ni ukosefu wa nidhamu. Yaani umefanya kitu kibaya, kitu kibaya sana. Kitu kibaya kabisa ambacho mimi sijakipenda katika macho yangu.
Mama, mimi naomba unisamehe. Lakini mimi nahisi kupitia ugonjwa ulioumwa sana ndio maana imetokea hivi. Kama una kumbukumbu mamangu, mimi nina degedege.
Kobelo, degedege hilo umeumwa lini?
Muda.
Umeumia kwa mama yako au? Maana umekulia nyumba hii. Toka ukae hapa mpaka umri uliokuwa nao umeondoka hapa, sijawahi kukusikia na degedege wala basi basi. Sasa leo degedege tena limetokea wapi?
Mimi mamangu degedege ninalo. Kuna siku nakumbuka nishawahi kuanguka hapa nikawa natoa mapovu afu nikawa nakorofoka vile pale. Sasa kuna muda nilikinishika uwaga sielewi hata tukio ambalo nalolifanya. Umeona? Alafu mimi mwenyewe sijakusudia kabisa nifanye kitu kama kile. Kwa hiyo nimempigia na simu
Kumbe ulikuwa unampiga na mwiko pale. Umempiga na sinia mtoto watu kichwani. Kichwa kinamuuma, nimehangaika na madawa sasa hivi kidogo anaendelea vizuri. Je, kingekuwa kisu mwanangu? Eh? Mimi tabia zako mimi sijazipenda. Tena naomba jirekebishe. Ama sivyo umeshindwa hapa kwangu, naomba usikanyage. Mimi sitaki maisha upumbavu pumbavu, mimi sitaki. Umenielewa?
Umejaribu kumuuliza kuhusu 200,000? Sawa mamangu, haitakuja kujirudia. Naomba nisamehe.
Morris, unanimudu sana, si ndio eh? Umeniharibia, nimenyamaza. Alafu isitoshe nimemtuma Kobelo, bado unaenda kumzingua. Sijapenda, yaani sijapenda kabisa. Unanikimbia, nimenyamaza. Unakula fedha zangu, nimetulia. Bado unaendelea kunipanda kichwani. Hivyo ukoje? Kwani unionee hata huruma? Mimi nipo napambania penzi langu. Alafu wewe ize tu unakula hela zangu, namtuma mtu anataka kunisaidia wewe. Morisi. Morisi, Morisi. Hunijui vizuri. Nakusamehege sana mambo mengi, lakini hili sitolifumbia macho.
Kobelo? Mimi nimemfanyaje Kobelo?
Oya Morisi, nakwambia nikimkosa Luta nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanywa katika maisha yako.
Mbona sikuelewi bosi wangu? Kwani mimi nimemfanyaje Kobelo? Priscilla, mimi Kobelo nimeshamalizana naye. Kuna michongo ambayo tulifanya mimi na yeye tukamalizana, sina time naye sasa hivi.
Hujamfanya kitu, si ndio? Tuongozane mimi na wewe, mguu wako mguu wangu, twende kwake sasa hivi.
Well boss. Lakini this time kuna mchongo ambao naufukuzia. Ila nakuomba kesho asubuhi na mapema mimi na wewe tuongozane twende kwa Kobelo.
Okay, na iwe hivyo kesho asubuhi.
Meli meli chipato, achimeli meli chipato. Dasalma, Dasalma. Achimeli meli chipato, achimeli meli chipato, achimeli meli chipato. Dasalma, nawaza nini? Haya, kama utaki kusema. Achimeli meli chipato, achimeli meli chipato, achimeli meli chipato.
Da, kuna muda mwingine najifikiria ningekuwa kama mdogo wangu Ana, maana yeye alipo hapa hawazi kitu chochote kile zaidi ya kuamka asubuhi na kuanza kucheza michezo yake. Lakini mimi hapa nimeubeba mzigo mzito ndani ya moyo wangu, na sijui itakuwaje mamangu akigundua kuwa mimi ni mjamzito.
Wewe Kobelo. Kobelo. Nimekuja na Morisi hapa. Hebu niambie amekufanyia nini?
Nini mbona uongee? Hebu sema amekufanya nini huyu? Jino na nini? Unaumwa? Jino nakuuma? Morisi, hii haijaishia hapa. Ngoja huyo apone. Lazima nimalizane mimi na wewe. Huwezi ukaniharibia mimi mambo yangu. Wewe unajua nampenda vipi yule mwanaume mshenzi nini? Shika hii hela hapa, nenda hospitali na wewe. Ukipona unione, ole wako usinifate.
Wankanywe supu mie.
Kobero, upo?
Mi nipo, sijui wewe.
Jamani, nimekuumisi, sijakuona muda mrefu. Ulikuwa wapi?
Ah, wewe bosi ndo uonekani kabisa. Yaani kila nikisema chocho zote ngokone kabaye.
Ah, jamani, usidanganye, mimi nipo tena sana yani.
Nipo. Vipi mwanaume wako yule akona kubonda bonda na kufanya kama ngoma? Bado upo naye?
Ah, usinikumbushie tena yani, sitaki kusikia mambo yayo nyuma. Yani nishaachana naye.
Achana naye. Ah, bora. Maana uko unafanya mdundiko au msondo ngoma.
Nimekumbuka kitu. Hivi unamfahamu yule mlinzi wa pale anaitwa Ruta, unamfahamu?
Unamwongelea yule mlinzi ambaye chizi. Ah. Yule akili nzuri kama ana. Hivi nikwambie kitu. Umepata demu lina mie lako. Linamuhitaji aishi naye. Mimi nimetumwa. Mimi tupu mshenga nimepewa hela mpaka alitaka nunulia hadi bajaji. Nimekata. Nenda kumwambia bwana kuna mtoto mzuri linakupenda linakutaka. Linakata. Kiukweli sasa hivi kanichefua sana. Sitaji hata kumuona kwa sababu umaskini wangu mimi na yeye mwenye kana udugu na umaskini.
Aha. Kwa hiyo yeye hana demu kabisa.
Unafikiri kwa akili lake linaweza likawa na demu? Yaani lipo nika limetoka shamba leo, lenyewe si na nyota la kukaa kwenye migeti. Yaani kanichefua. Muda mwingi kumbuka natamani hata kulia kwa sababu hiyo nyota nipate Kobero. Ankafue baba kaburini. Naifanyia umadako sijai kuona. Basi sawa.
Ah, basi sawa rafiki yangu, ngoja mimi niende nyumbani hapo mara moja, then tutaona siku nyingine.
Ah, sija kuona muda. Hivi basi hata 1000 2000.
Kobero umeanza.
Nipo
Namba si ndio ile ile?
Mwisho 14.
Basi imeisha.
Aisha, mwenzio na matatizo. Kuna mwanaume nampenda, lakini ananizingua. Nimetumia gharama nyingi ili nimpate, lakini ananizingua.
Yaani unataka uniambie na uzuri ulionao mwanaume bado anakusumbua?
Naomba niulize, hivi wanaume wanataka nini?
Kiuhalisia wanaume wala hawatabiriki. Mwanaume anaweza akapenda mwanamke wa hivi, kesho akamwona wa vile akapita, akampenda kuliko hata wewe.
Okay, mimi nawaza, hebu simama kwanza.
Mm?
Nyanyuka.
Hebu acha masiala basi.
Nyanyuka.
Sawa. Nishasimama.
Geuka.
Rudi ukae. Sasa ningeomba unisaidie kitu kimoja. Nikupe mawasiliano ya yule bwana, uende ukamtege, umjaribu kama atakubali kuwa na wewe.
Haya. Na akinipenda
ndio nitajua mimi sio vitu vangu, ndio maana ananisumbua. Yaani ninavyokuambia nimetumia gharama nyingi. Nimekula mara moja tu. Bado nataka niendelee kula. Vipengele kibao.
Sawa, nipe hiyo namba. Lakini hizi ni lawama.
Tu chali gayi par yaadein reh gayi. Umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki.
Hivyo unajua vizuri mimi. Anaomba ukaoge uvalishe nguo.
Kila siku kuoga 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 kuoga. Mimi nataka nivae nguo yangu hii bana.
Ana, hii nguo umevaa siku ngapi wewe?
Hii naipenda.
Luta, mimi najua sana kwamba huenda ikawa unaona kwamba mimi nakusumbua, ila naomba uniwie radhi ndugu yangu, nimekuja kwa mara nyingine tena. Unajua yule mwanamke mimi ananisumbua sana kuhusu wewe. Imefika time mimi nakuwa naishi sina amani. Hebu jaribu kunielewa mimi kama mwanaume mwenzako. Naomba uende ukaongee naye, kwa sababu mimi nimeshakula pesa zake nyingi sana na nilimpromise kila kitu juu yako. Sasa hizi situation zote ambazo zinatokea ataniona mimi Mswahili.
Oh. Unajua sisi kisoja au kiintelijensia tunakatazwa kuwa emotional, ila kwa sababu na mimi naishi kwenye jamii, intelijensia naiweka pembeni. Naona umelia sana, umejieleza sana, lakini kama mwanaume mwenzako nimekuonea huruma. Hii ni kibinadamu tunaita. Tutaenda, ila mazoea mistaki na ile peace. Maana haina maajabu kwangu mimi. Na sio sasa hivi, hiyo tomorrow tena. Tutaenda, mimi nitapiga bugana yangu na kuogea kiela chako cha soda alafu tuendelee. Ila ndo mazoea yaishi hapo.
Hapo sasa utakuwa umefanya jambo la maana. Nipe tano mwana.
Mbona unaanza kutoa rushwa man? Tano za nini? Oe, acha kupenda hongo man. Wewe vipi man?
Ila mradi amekubali.
Tajiri Priscilla.
Niambie Kobelo.
Mimi ni yako kuambia kwamba tukutane hapa kwa sababu mimi akiwa Morris siwezi kuzungumza lolote.
Kwa nini huwezi kuzungumza lolote? Kwani Morris ana nini?
Jino limeniuma sana kwa sababu Morris alinipiga ngumi kali sana.
Morris anawezaje kufanya yote haya?
Sasa mimi nikuombe kitu kimoja. Naomba uchague mtu sahihi wa kufanya naye kazi.
Mbona nisha kuchagua wewe? Maana wewe ndo nimeona mtu sahihi kwangu. Mimi Morris nishamalizana naye.
Basi kama umeamua kufanya kazi na mimi, mimi sihitaji Morris aendelee tena na hii kazi. Umwambie ukweli. Mwanamke mwema anaitengeneza ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Na wewe naona unapambania penzi kwa mikono yako mwenyewe. Kwa hiyo bosi wangu, jino linaniumauma, sipati hela ya supu.
Supu? Supu na unaumwa jino?
Nafanyia hata upande wa huku.
Una masiara sana. Hata hivyo usijali, nitakutumia baadaye.
Basi sawa.
Hata hivyo mimi nilikuwa naenda hivi.
Unaelekea hivi? Basi tuongozane bosi wangu. Mama la mama.
Luta mama.
Sasa jamani, mimi naombeni niwaache kwanza muongee. Nipo nje kwanza.
Haya, poa.
Ndugu yangu mimi niko nje hapa.
Karibu Luta.
Asante sana. Nashukuru maana nimeitikia wito.
Sikutegemea utakuja. Kiukweli umenifurahisha sana. Najisikia mwenye faraja sana.
Ondoa shaka kabisa. Na nimeona nisikilize kwa sababu sio vizuri pia kuwa mkaidi. Sisi binadamu, sisi ni people. Tusije tukakutana ikawa kuna lolote baya likanikuta akashindwa kunisaidia. Kama alivyonielekeza Morisi, nimefuata hiyo hela yenyewe iko wapi?
Luta, kuhusu swala la hela sio tatizo kwangu. Nadhani unanijua. Ungepumzika kwanza. Nitakupatia, usijali.
Mimi hapa bosi wangu ule ndo ananoma. Mimi napenda sana nikae kama na wewe hivi. Alafu kuna mambo fulani wewe bado hujaelewa. Wewe nipatie kwanza hiyo pesa, alafu tutakuja kujua. Mimi nakuelekeza kila kitu. Ondoa shaka.
Sawa, mimi sio shida zangu. Umefurahi sasa?
Mimi nashukuru. Ila naomba mimi niende. Alafu nitakuja muda mwingine nikiwa niko free, maana bosi wangu mtata sana.
Jamani Luta, utakuja tena wakati ndio ushakuja. Mimi ningeomba twende ndani basi angalau hata mara moja. Mwanzo nimekumisi. Unajua jinsi gani nakupenda. Sina, yani siwezi ongea chochote mbele yako babangu.
Chumbani siku nyingine. Ondoa shaka ma.
Mbona unanifanyia hivyo? Maurice. Maurice.
तू चली गई पर यादें रह गई। Umeondoka lakini kumbukumbu zimebaki। हर सांस में तेरी खुशबू बस गई। Kila pumzi ninayovuta ina
Gumbwa, hivi mbona hutaki kunielewa? Natamani sana kuishi na wewe, ila kwa sasa haiwezekani. Bado natetea maisha yangu.
Nisikize Salma. Hivi wewe unaona mimi mwenda wazimu, kichaa, chizi au vipi? Mimi nafunga safari na kuja mpaka hapa kwenu. Yote kwa sababu ya kutetea moyo wangu. Alafu naomba nielewe basi.
Kwa sasa haiwezekani Gumbwa. Siwezi kurudi mjini sasa hivi. Mimi naona nauli ninazotumia kila siku kuja huku, bora ununue kitu cha maana tu. Itakuwa vizuri zaidi.
Nauli kwangu sio kitu chochote. Wewe ndio kitu kwangu. Salma, nakupenda sana.
Kumbuka tupo nyumbani hapa.
Da Salma, nenda kusema kwa mama.
Naomba ufikirie kuhusiana na mimi. Fikiria kuhusiana na maisha yetu basi.
Sama, sawa, naondoka, lakini jua moyo wangu unaishi kwako, jua mapigo ya moyo wangu yanadunda karibu yako.
Mimi ndo nakupigia simu. Bila shaka wewe ndo unao karibu na Priscilla. Hivi kwanza unamjua wewe vizuri yule dada?
Mimi sikumbuki, maana ndondo mimi napigaga muda mwingi. Kwa hiyo kuna muda nasahau kama sijui nilitumia au sikumbuki. Sio vitu vyangu sana man.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Yule sio mwanamke kabisa kwa naye karibu. Maana yule mwenzako pale alipo ameungua. Yaani in short ni mgonjwa. Kwa kama hujatumia kinga, asiye kitakulamba.
Nilitumia kinga.
Safi. Alafu kumbe wewe ni smart kiasi hichi. Okay. Ile nilokupigia ndo namba yangu. Nina mazungumzo na wewe marefu sana. Kwa hiyo nitakutafuta alafu tutaongea. Sawa? Ama unanionaje? Ebu look at me. Sidhani kama utanifananisha mimi na hivyo vitu vya ajabu. Sawa? Nitakucheki, utakuja tutaongea. Sawa?
Wejichanganye man. Wewe ndapita nawe kama vieta man. Na hii hapa haishaki kama penseli. Ina haja ya kichongeo man. Shwa.
Yaani sikutegemea kumbe wewe ni mnafiki kiasi hicho.
Kobelo, unamaanisha nini kusema hivyo?
Kumbe Ruta anakuja hapa na Morisi wake. Na mimi nishakuelekeza kabisa miundombinu yangu. Chagua mtu sahihi wa kufanya naye kazi. Inaonekana Morris ni mtu ambaye unapenda naye bado uendelee naye kwenye ishu yako. Mimi ni Shobodundo ambaye hivyo.
Hapana, sio kiivo.
Nikwambie tu ukweli. Lutama ni hawezi kufanya kitu bila kuniambia mimi. Na kitu usichokijua, utamaliza ghala lako la hela na Luta hutompata. Najuta. Najuta sana kwa kunipotezea muda wangu kwa misheni yenye ya kipuuzi.
Kwa kila ukijaga hapa, ukiondoka dada anaanza kulia. Ondoka, mimi sikupendi. Nenda kwenu. Ondoka. Hii chuki huyu analia kwa watu. Nenda kwenu.
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, ना छोड़ूं।